Bila kuharibu muda mwingi, Kuna huyu dem aliuliza, eh? Mwanamke mayai yake yanawacha kufanya kazi kwa umri gani? Yaani mayai ya mwanamke inakufa ama inaisha kwa umri gani? Lakini kitu nilijaribu kumuunderstand, alikuwa anauliza hivi, eh? Ni umri gani atafika ndiye aache kuzaa?
Ndianze kuzaa.
Umeelewa? Sababu hiyo mayai, of course, mayai ikikufa si ndio mtu anaacha kuzaa.
Tunaanza kuzaa.
Yes. So ni umri gani? Wacha tuende na hii yake ya mayai, eh? Ni umri gani mwanamke hufika ndio mayai ikuwe iko weak ama iko useless?
Iko useless, iwezi leta mtoto.
Yani imekuft, imekuft.
Hey, ikikufti my friend. Asanti. Kulingana na hilo swali, I can guess the lady alikuwa na maswali mingi imemlemea kwa akili yake.
Yes.
Ama ashasikia stories zenye haziambatani na vile yeye anajielewa. Ama kuna vile anataka kuextend the time of giving birth na anaogopa mayai itawezaisha. Na unajua tunaogopanga period time ile ya menstrual time. Una account imetoka, yani hiyo ni mayai moja imepasuka, hiyo imepasuka. Haki zitaisha kabla zina mtoto.
Ama amejaribu kupata mimba imekataa.
Ama amejaribu kupata mimba imekataa. Kitu ya kwanza mimi ndaweza sema kwa hii, even though hii swali ni ya gynecologist.
Okay.
Kenya ndaweza sema tunakuanga na mayai mingi sana. Mingi sana. But kuna ile iko fertile na ile haiko fertilized. But unfortunately utapata mwanamke ako na mayai mingi sana kwa mwili yake, lakini unapata ni moja tu
Ndio iko active.
ndiko fertile.
Oh, fertile. Hizi zingine ziko active lakini hazifanyi kazi.
Hizo zingine ziko kwa mwili active gani? Hizo zingine zote ziko kwa mwili zinaendelea tu kubwagika kila mwezi. But ziko tu. But kale kako fertile kale ni kamoja. Ama upate zile millions of millions we have, ziko fertile zote. Alafu sasa ukisema itafika wakati gani wache kufanya kazi. Unajua the contemporary world we are living in today na lifestyle yenye tumepika, anything is very possible.
Okay.
Everything is very possible. Siku hizi unapata mtu anaenda anaanza family planning kama miaka hata haijafika, hata una family ya kuplan, but wewe uko unafanya family planning na una family ya kuplan.
Ni mtu anafanya family planning.
Unaona hizo vitu?
Unajua hiyo ni kukuonesha kuwa huyo ni mtu anapiga kende kupiga.
Mtu ako sexually active.
Active. Yes.
Alafu sasa kuna wale wanakuanga na challenges, medical challenges. Unapata, I think the least mtoto niliona wakati nilikuwa nafanya hospitali moja hapa Nairobi. Hiyo story ilipea wasiwasi, ikanipea stress mingi sana. Mtoto wa 21 years alikuwa anaona periods ya kwanza, akafika mahali haoni periods, kukuja pale kumbe mayai ilienda kaput.
Ngoja. Mtoto wa
Naye 21 years msichana alikuwa anaona periods kawaida. Kufika 21, akastop. Sasa unajua you have to worry, why am I not?
Yes, you need to.
Am I pregnant? Am I sick? Unajua kitu ya kwanza tunaogopanga, mimi niko na cancer. Msichana akakuja pale. Kutatuliwa, kutatuliwa, akapata amefika menopause. That was 21 years.
Mtu ana mtoto wa 21 amefika yes, teenager ni teen teenager, mtoto.
Huyu ni teenager, sio mtoto.
Sasa amefika 21, yeah, na ako menopause.
Na kwa menopause.
Sasa alisaidika aje by the way?
Sasa hakuna vile utasaidika, hakuna reverse, ni ile tu maybe atapewa tu hizi matherapy, hormonal replacement therapy, ukunywe for your life, kwa sababu unajua huyu ni mtoto, ni mdogo.
Sasa if I may ask, nini inaweza kuwa inasababisha hiyo?
Hiyo ni nature ya mtu. Ni nature ya mtu, alafu ndio nimesema hizi lifestyle we are leading today zitaweza sababisha. Ama tu it is the way God created us in a very unique way.
Yeah.
Yeah, labda nyakati zake ndio zilifikia hapo.
It is the same as utapata mama wa 50 amewacha. Upate mwingine amefika 67 bado ako kwa supermarket anachukua sanitary towels. So ni inalingana na mtu
Na mwili wa
na mtu individually.
So mayai kukufa, it doesn't have age.
It doesn't have age, eh? For the world we are the contemporary world we are living today na hizi lives, yes.
The current
Sio kama zamani ulikuwa unaenda mpaka unauliza auntie ni aje, nakwambia mimi hizi vitu zikiniachia nitafurahia. My aunties wako nakwambia, ah, mimi niko hapo. But siku hizi unaendea watu wadogo nakwambia, ai, mimi hapana, mpaka you are like 40s, late 40s, watu wanakwambia, ai, mimi nimekaa.
Sasa hebu nikuulize, mtu mayai inaweza kuft akiwa at that tender age, eh? But ako sexually active.
Yeah. Utaweza kakua mayai iko imekuft hiyo. It is the same as it mwanamke akifika menopause akui sexually active. That is the time wanakuanga wale washafika wanakuanga sexually active kwa sababu fear ya kuget pregnancy haiko. Fear ya ku hizi fear hiyo pregnancy haiko. Hii fear saa zingine kama watoto washakuwa wakubwa hawako wa kukusumbua. Ndio you are sexually active. Mayai kukuft haiambatani na sexual urges. Ni vile unasema eti mtu akikufa ama kitu kingine. Kuna wale watu umezaa watoto wako watatu, wanne, wawili, mmoja, watatu wamekutosha. Nasema hapana, mimi natoa hii kitu, natoa hii mayai. Ama unapata mtu alikuwa na problem ya medical problem, like now cancer patients. The best way ya to cool the spread of the cells, utaweza toa kama ni matiti umetoa, kitu ingine wa suppress the uterus na wa suppress Mayai.
mayai.
Does it mean that utakuwa sexually active? Utaendelea tu kukua active. Sex is in the mind.
Okay. Wow. So I hope mwenye hilo swali, kama unanitazama ama kama unatutazama, umeweza kuunderstand kuwa mayai haina age. Any age it can happen.
Anything can happen.
Yes, so it depends with the person And the medical history.
and the medical history. So mwenye ameuliza hilo swali, sijui kwa nini ilimlead mpaka aulize hilo swali. Yeye mwenyewe ndiye anajielewa. Kama uko na tashwishi yoyote about mayai yako, hospitali ziko open.
Very nice.
You go check with the obs and gynecologist, obstetric and gynecologist professionals, watakusaidia. Ama kama alikuwa anajaribu kuconceive apati, aende aonekane, kwa sababu sio kila wakati mimi na wewe tukipatana na ngono tutazaa. Utaweza kapata mimi na wewe kuna vile Hakuna mix.
hakuna mix. Hakuna yani ile kukutana.
Uko sawa zako sperms zako zikitonya hapa chini ziko na race ingine ya Kipchoge Keino. Ama Eliud Kipchoge mwenyewe. But na mimi yangu iko very fertile. Tunamangana hapo, tunapiga kuni hiyo, but nothing. But mtu akitoka hapo next.
Yeah, umenikumbusha hiyo kitu. Kuna siku nishaisema kitu kama hiyo, people took it as a joke. Kuwa unajua watu wanaweza kuwa wameoana but wamejaribu mimba haingii.
Na mnaenda hospitali kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Mpaka mnafika mahali mnaambiwa muombewe. Mnaombewa lakini hakuna kitu. Niliambia watu hii kitu unaweza toka nje ukajaribu kule nje na ukapata mimba inaingia vizuri.
Mara moja.
Hii video ni jibu tunapeana kwa ule mwanadada ambaye alikuwa ameuliza mayai yanakufa kwa umri gani? Na jibu lako ninatumai kuwa umelipata kikamilifu kutoka kwa daktari mwenyewe, sio?
Mwenyewe. Zippy Nyariki here. I'm a psychologist. I'm a gender specialist. I'm a clinical forensic psychologist. I'm a farmer.
Wow, hiyo ya shamba achana nayo. Kwa hiyo ingine. Sawa. Thanks for watching. See you in my next video, God willing. Bye.